Bonjour, bonjour groupe. Nataka kuuliza Bagaya, attention ça va? Roger na Kigali, attention ça va? Ulishaona force? Ushaona force? Bandugu, tunapata information za mupya sasa hivi hapa, tunataka kuwajulisha. Information ni kwamba bale ba officier ambao walikufa Uvira tulishapata majina bamoya bamoya, mais ça reste toujours à vérifier, mais tulishapata déjà majina. Tunasikia kwamba premièrement maire de la ville wa Uvira alikufa mwa ile attentat yenye ilipigiwa ile 47 officiers walikufa Uvira. Maire de la ville Uvira wa Uvira alikufa mwa ile 47 officiers. Joseph Kabila alikufa mwa ile 47 officiers, alikuwa naye parce que kulikuwa ba officier ba M23 na ba ingénieur de guerre balikuwa bengi sana. Puis Kabila alikuwa parmi, Joseph Kabila alikuwa parmi ya wale watu ambao walikufa mule. Et puis General Makenga, Sultan Makenga alikuwa parmi ya bale ba généraux ba officier walikufa, bale ba ingénieur de guerre ambao walikufa pale Uvira, Makenga alikufa ndani. Na tunasikia kwamba mlikuwa ndani Willy Ngoma, Willy Ngoma naye alikufa mule ndani, na mlikuwa ndani General Byamungu ule alikuwa ambaye ni chef d'état major adjoint, ni chef d'état major adjoint wa General Makenga. So Byamungu tunasikia na alikufa mwa ile 47 officier walikuwa pale Uvira, na tuko nasikia kwamba nani James Kabarebe, ule wa Rwanda alikuwa parmi wale ba officier, naye inaweza wezekana alikufa, mais ça reste toujours à vérifier, mais ile tunapata ma information hapa sasa asubuhi ndio pale tunauliza est-ce que ça va? Attention M23, attention ça va. Nangaa hakukuwa mwile réunion, Nangaa hakukuwa mwile réunion, ndio pale Nangaa alinusurika kidogo, lakini Kabila c'est sûr na wengine bale ambao tushataja pale, tunasikia kwamba walikufa mwa ile bale ba officier rwandais bale walikuwa pale, na bengine ambao tuyajua majina yao mzuri, tuko tunafuatilia, tutajua jua tu. Na tunasikia kwamba ule ancien gouverneur Cishambo alikuwa ka ancien gouverneur wa Sud Kivu, alikuwa shajiunga na ba M23, naye alikufa mu wale 47 ambao walikufa Uvira. Bon, tunabakia toujours tunafuatilia information, tutawajulisha zaidi tukijua zaidi. Cool, merci beaucoup. Bonjour, bonjour groupe. Nataka kuuliza Bagaya, attention ça va? Roger na Kigali, attention ça va? Ulishaona force? Ushaona force? Bandugu, tunapata information za mupya sasa hivi hapa, tunataka kuwajulisha. Information ni kwamba bale ba officier ambao walikufa Uvira tulishapata majina bamoya bamoya, mais ça reste toujours à vérifier, mais tulishapata déjà majina. Tunasikia kwamba premièrement maire de la ville wa Uvira alikufa mwa ile attentat yenye ilipigiwa ile 47 officiers walikufa Uvira. Maire de la ville Uvira wa Uvira alikufa mwa ile 47 officiers. Joseph Kabila alikufa mwa ile 47 officiers, alikuwa naye parce que kulikuwa ba officier ba M23 na ba ingénieur de guerre balikuwa bengi sana. Puis Kabila alikuwa parmi, Joseph Kabila alikuwa parmi ya wale watu ambao walikufa mule. Et puis General Makenga, Sultan Makenga alikuwa parmi ya bale ba généraux ba officier walikufa, bale ba ingénieur de guerre ambao walikufa pale Uvira, Makenga alikufa ndani. Na tunasikia kwamba mlikuwa ndani Willy Ngoma, Willy Ngoma naye alikufa mule ndani, na mlikuwa ndani General Byamungu ule alikuwa ambaye ni chef d'état major adjoint, ni chef d'état major adjoint wa General Makenga. So Byamungu tunasikia na alikufa mwa ile 47 officier walikuwa pale Uvira, na tuko nasikia kwamba nani James Kabarebe ule wa Rwanda alikuwa parmi wale ba officier, naye inaweza wezekana alikufa, mais ça reste toujours à vérifier, mais ile tunapata ma information hapa sasa asubuhi ndio pale tunauliza est-ce que ça va? Attention M23, attention ça va. Nangaa hakukuwa mwile réunion, Nangaa hakukuwa mwile réunion, ndio pale Nangaa alinusurika kidogo, lakini Kabila c'est sûr.
Na wengine bale ambao tushataja pale, tunasikia kwamba walikufa mwa ile bale ba officier rwandais bale walikuwa pale na bengine ambao tuyajua majina yao mzuri, tuko tunafuatilia, tutajua jua tu. Na tunasikia kwamba ule ancien gouverneur Cishambo alikuwa ka ancien gouverneur wa Sud Kivu, alikuwa shajiunga na ba M23, naye alikufa muwale 47 ambao walikufa Uvira. Bon, tunabakia toujours tunafuatilia information, tutawajulisha zaidi tukijua zaidi. Go.